Huko nyuma kidogo bana, nikukumbushe mfuatiliaji wa Yetu News, tuliwaga kukuleteaga sakata la kijana Shedrack Chaula ambaye huyu ni mkazi wa Ntokela Rungwe kule mkoani Mbeya, ambapo kijana huyu bana alipostigi video akichoma picha ya Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo baadaye tulipata kuona Shedrack alichukuliwa sheria akafikishwa mahakamani na kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 au faini ya shilingi milioni 5. Akakaa ndani kama siku 3 na baadaye akalipiwa faini na wanaharakati walioanzisha harambee ya kumchangia faini hiyo kupitia mtandao wa Twitter au X. Baada ya Shedrack kulipiwa, alitoka jela akiwa huru na kuendelea na maisha yake. Baada ya hilo sasa, ghafla limeibuka sakata jipya la kudaiwa Shedrack ametekwa, amepotea na hajulikani alipo. Lakini kabla sijakumalizia undani wa hili, ni kuombe basi uweze kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, ibonyeze mara moja na utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu pale tunapokuwa tunaziweka. Habari kamili sasa ni kwamba hivi majuzi ghafla alijitokeza baba yake Shedrack akilalamika kwa wanahabari na Watanzania kuwa mwanaye kupotea au kutoweka tokea tarehe 2 Agosti mwaka 2024 saa 8:30 mchana. Babake Shedrack anayejulikana kwa jina la Yusuf Chaula amenukuliwa akisema anaomba mwanaye akiwa hai au amekufa. Swala hili la kupotea kwa Shedrack wapo mitandaoni wanaolihusisha na kutekwa, kwani familia inadai sio kawaida yake kutokuonekana hata kwa masaa mawili tu. Kufuatia hilo sasa, jeshi la polisi nalo limejitokeza kuongelea swala hili la kutoweka kwa Shedrack, ambapo wamewataka wananchi kuwa wavumilivu, litachunguzwa na kufuatiliwa swala hili. Hii ni kauli ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya lilipokea taarifa ya kutoweka nyumbani kwao huyo kijana mnamo tarehe 2 Agosti mwaka 2024 majira ya saa 8:30 mchana, ndipo mzazi alifika kwenda kutoa taarifa katika kituo cha polisi kwamba mtoto wake ametoweka nyumbani. Kwa hiyo baada ya taarifa hizo, jeshi la polisi lilianza kufanya uchunguzi na ufuatiliaji wa taarifa hizo ili kuweza kubaini na kujua ni wapi alipo kijana huyo. Nataka wananchi kuwa watulivu katika kipindi hiki tunapoendelea kufanya uchunguzi. Aidha, jeshi la polisi linapenda kutoa wito kwa mtu yoyote mwenye taarifa za mahali alipo huyu kijana aweze kuziwasilisha kwa njia iliyo sahihi kwa viongozi wa jeshi la polisi ili kufanikisha kumpata kijana huyo. Lakini pia jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linafanya ufuatiliaji wa kina. Baada ya hapo, tutakuwa tunaendelea kutoa taarifa ya ufuatiliaji wa tukio hili kila mara ili tuweze kuwajulisha wananchi nini kinachoendelea.
Mtazamaji, hilo ndio lililojiri, ambapo taarifa yenye uzito ni kuwa Shedrack ametoweka au kupotea ghafla baada ya kulipiwaga faini na kuwa huru, huku familia yake ikihangaika kumtafuta na jeshi la polisi ndio wametoa kauli hiyo. Unalipi la kuongelea juu ya swala hili? Tuachie komenti yako hapo chini na tutaisoma moja kwa moja. Chonde chonde, usisahau kusubscribe. Mimi ni Ray Kavishe wa Yetu News. Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.